Sasa mbona unatufanyia ujeuri wa hatari? Fanya hivi. Sema hello. Buchu mami. Tena. Fute, nifute, nifute. Manibake mate. Okay. Sasa ubebwe na mama na umwangalie mama na umbusu. Acha masiara Devi. Devi buchu mama. Una shida gani kwani? Huyu mama, mbuchu mama, buchu mama, buchu mama. Buchu mama, toa vidole, toa vidole. Haya, buchu mama. Buchu mama. Buchu mami, buchu mami. Hey. Devi una dhambi? He, mwenzangu unaona mnavyofanana jamani, angalia macho. Angalia tumacho, tumacho. Ona mnavyofanana na mama. Buchu mama basi Devi. Asante, piga makofi. Good. Buchu tena mama. Buchu mama. Asante, afadhali. Sasa unatufanyia ujeuri wa nini mwanangu? Ujeuri unatufanyia nini wewe? Nikupige ngumi. Piga ngumi. Piga mama ngumi. Tena. Piga nyingi nyingi. Unapiga mama?
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Nionyeshe mama. Mama yuko wapi? Mami yuko wapi? Mguse mami. Mguse. Mguse mami. Mbuchu mami. Mguse mama. Mbuchu mama. Mwambie nama.
Mama.
Okay, jamani huyu ni Devi na huyu ni mama yake mzazi. Sasa nimeona maswali yamekuwa mengi. Oh, mimi nakaa na watoto nyumbani, watoto ambao wanatakiwa kukaa kituoni, lakini sasa nimeamua tu kuambia ukweli. Huyu ni mdogo wangu, ni mdada wangu, ananisaidia kazi. Nimekuwa naye zaidi ya miaka mingi sana. Devi alikuja na miaka mingapi? Miezi miaka?
Miezi mitano.
Miezi mitano. Devi alikuja na miezi mitano, nimekaa naye pamoja na mama yake, na sasa Devi anakwenda anakimbilia kimbilia mwezi wa mwaka wa tatu sasa. Ana miaka miwili na miezi kadhaa. Kwa hiyo nimeishi nao vizuri. Kidevi kimekuwa na mazoea. Wakati mwingine anamkimbia mama, anamkimbilia mami. Huku ndani tunaitana, mimi ni mami, huyu ni mama. Kwa hiyo ndo tunavyoishi. Na Devi wangu amekua sasa, anatakiwa kwenda shule. Kwa hiyo na mama yake ndo tuko naye. Ngoja leo kidogo msikie sauti ya mamake. Mkiangalia macho tu, macho ya Devi, Devi nyanyua uso. Mkiangalia macho ya Devi na macho ya Maza. Sasa unaangalia wapi huko mwanangu? Devi mbona anifanyia hivi vituko mimi lakini jamani. Devi, nyanyua macho. Mwambie mimi naitwa Devi.
Naitwa Devi.
Naitwa David.
Naitwa David.
Basi mtoto huyu alikuja kwetu akiwa bado hajabatizwa, akiwa bado ni mdogo sana, lakini pia mimi mme wangu anaitwa David na nilimbatiza huyu mtoto David ili mme wangu aongeze mapenzi kwa huyu mtoto, kwa sababu sio kitu kirahisi sana kumchukua dada wa kazi akiwa na mtoto, mume akakubali au familia ikakubali. Lakini nilimbatiza jina la mme wangu ili mme wangu ampende, aone kama ni mtoto wake, na kweli Nampenda sana sababu Devi ana shida kidogo ya asthma ambayo imekuwa ikimsumbua. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nakuwa sipo, mume wangu anaamka, anamsaidia, hivyo yani kama familia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Nataka usikie sauti kidogo ya Mama Devi akikwambia yeye anajisikiaje juu ya hiki ambacho kilifanyika kwenye familia ya David. Haya, twende tuambie majina yako kamili kwanza. Kuna watu hawajui majina yako. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Richard.
Anaitwa Elizabeth Richard. Mbona unaogopa kuongea isea rifu? Ehe, tuambie. Wewe tumekaa na wewe miaka tunaenda kuna karibia mwaka wa 3 sasa, si ndio?
Ndiyo.
Una kipi cha kuambia wale ambao pia wanafanya kazi kama wewe na sio waaminifu? Kwa sababu nimekaa na wewe, wewe ni msichana mwenye nidhamu, ni mwaminifu, hata niache kitu huwezi kuchukua. Na kuna wasichana wengine ambao sio waaminifu na hawana nidhamu. Unawaambia nini wasichana ambao wenye tabia hizo?
Waache tabia hizo, kikubwa tu kuwa waaminifu kwenye kazi. Tabia hizo waziache, sio nzuri.
Unamwambia nini baba Devi ambaye amemlea Devi tangu ana miezi 5 mpaka leo amekuwa libaba, unamwambia nini?
Hakuna kingine cha kumwambia tofauti na shukrani.
Unamshukuru eh? Sasa Devi unalia nini? Kwa hiyo jamani, unajua siku zote unapokaa na mtu, nimekaa na Devi na mama yake tukamaliza mwaka na miezi 6, wakawa wameenda kidogo wamepumzika, na tangu amerudi hajawahi kwenda tena kupumzika, na familia yake iko Kigoma, na sasa ninatamani tena wakapumzike tena kidogo jamani. Si unajua lazima msichana umpe likizo. Sio nakaa naye kuanzia mwanzo mpaka miaka miaka anazeekea kwako. Lazima aende kwao akapumzike. Lakini kingine nimekuwa hela zake ninazomlipa nimekuwa nikimtunzia. Ni msichana ambaye hana tamaa. Nimekuwa nikimtunzia pesa yake na pesa yake iko salama. Najua akienda kula anaweza kanunua kiwanja, anaweza kawekeza chochote kwao, na atakaporudi akarudi akaanza tena mwanzo akiwa anajiwekea malengo yake. Kuna wengi walioanzia kwenye hizi kazi na wamefika mbali. Kuna wengi ambao walianzia huku sasa hivi ni wabunge. Kuna walioanzia huku ni wakurugenzi. Kuna walioanzia huku ni watetezi wa jamii. Joyce Kiria alianzia huku huku ambako mimi huyu mrembo wangu ameanzia. Kwa hiyo kila mmoja ameanzia huku na amesogea. Devi, vipi shoga yangu? Devi, Devi, uende kwa bibi ukamsalimie, eh? Sawa eh? Devi, kuna nini kwani? Devi, haya nenda ndani kachukue begi, kachukue begi uende kwa bibi ukamsalimie. Kachukue begi lako. Achi mama. Waambie kwenye TV bye. Waambie huko bye. Waambie. Wale kule sasa TV si huku jamani. Unalia nini sasa? Unalia nini mwanangu? Basi tunaendelea na mengine. Niko na familia yangu. Niko na familia kubwa hapa nyumbani kwangu jamani. Msidhani tu niko na Eliza na Dave peke yake. Niko na familia, a big family. Huyu ni moja. Mama Magufuli njoo hapa. Mama Magu uko wapi? Magufuli mwenyewe njoo. Magu mkubwa njoo. Magu ni mtoto mmoja mtundu sana. Na akikutana na Devi ndo moto unawaka. Lakini wamelelewa na dada. Dada ameweza kuwalea wote wawili, wamekuwa na adabu. Unajua mimi niko busy sana. Haya, ngoja ngoja. Okay. Davina, njoo mchukue Devi umuonyeshe game. Ukacheza na game eh? Haya, kaa hapa. Kaa hapa ucheze game. Shughuli ipo ndefu sana. Leta game. Ucheze game baba. Okay, huyu ni Magu. Magu mwambie Mama Devi asante sana.
Asante sana.
Huyu anaitwa nani?
Madevi.
Anaitwa nani?
Madevi.
Sema kwa nguvu.
Madevi.
Mwambie asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Haya, chukua ucheze game baba. Njoo muonyeshe sasa. Haya, okay, Davina come. Huyu anaitwa Davina David Nyala. Unamwambia nini Mama Devi? Unamwambia nini Mama Devi kwa kukulea?
Asante.
Asante tu hivyo jamani Davina. Eh? Eh? Davina, asante tu hivyo kidogo inatosha. Mama Devi anatakiwa kwenda akapumzike kidogo, baada ya mwezi arudi. Kwa hiyo namwambia akifika kule afanye nini? Eh?
Mami naitwa game.
Eh?
Awasalimie wazazi wake.
Awasalimie wazazi wake. Kule kwao ana watoto kama wewe. Mama Devi, una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Mkubwa na miaka mingapi?
6.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Analingana na Davina?
Hapana.
Ni mdogo kwake kidogo eh?
Eh.
Okay, Davina una nguo zako ambazo huvai tena sasa hivi. Kwa hiyo ndio kazikusanye, umpe Mama Devi, ampelekee mdogo wako, sawa? Na akirudi arudi naye, aje naye. Tukae nao wote. Si ndio? Ongea, mbona huwezi kuongea? Mbona mmekuwa maduanzi? Eh? Ongea. Arudi naye. Devi jamani, weka game. Weka game. Sawa eh?
Jamani.
Tumeelewana?
Jamani.
Tutammiss eh?
Ndio.
Tutammiss nani zaidi kati ya Devi na mama yake?
Devi na mama Devi.
Devi. Mimi ni Devi zaidi. Mamake hata tutammiss sana. Tutammiss sana zaidi Devi eh?
Gawe.
Jamani, katulie kwanza. Sema asante.
Asante.
Aya, nenda katulie kwanza tumalize kuongea. Aya, sawa, nenda mchukue. Okay. Mimi ninaitwa nina damu ya Smaku. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo huyu ni Davina David Nyara ambaye alisaidiwa na Mama Devi sana, ametunzwa na Mama Devi, na mara nyingi mimi nakuaga sipo, nasafiri, kwa hiyo amekuwa akikaa karibu kabisa na watoto wangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu mpaka tumefika hapa, tumeishi kwa amani, furaha na upendo, japo kwenye nyumba glasi lazima zigongane. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa tumekaa sawa. Hii ni moja ya familia yangu. Sogeni pale, njoo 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 njoo. Ah, nini? Mlete, mlete ni Samboi hapa. Sogea kule wewe. Hapa njoo kaa hapa. Mlete. Ah baba. Aji baba. Aji baba jamani.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Naitwa Neema Dionisi au Mama Magu.
Okay, wewe ni moja kati ya watu tunaoishi nao humu kwenye nyumba yangu.
Ndiyo.
Nyumba yangu ni ndogo sana, lakini naishi na watu wengi sana. Kwa sababu kwenye kituo chetu cha watoto hatuwezi kuishi na mtu mzima kama huyu na ana shida. Kwa hiyo kutokana na changamoto ya mtoto wake, wakati mwingine alikuwa analia usiku, hatukuweza kumwacha akakaa peke yake. Kwa hiyo tunaye humu ndani na mtoto amepona, anaendelea vizuri. Tuambie kwanza daktari alisemaje mama?
Daktari siku ya kutuaga, siku ya mwisho afanyia operation, alisema tutarudi baada ya kutoka yale majibu ya ile nyama ya jicho. Tulienda tarehe 3 mwezi wa 2 kliniki. Walienda wakatuambia majibu ya mtoto yametoka kile kinyama, wamesema mtoto hana saratani. Kwa hiyo tukiona tena labda hata kuna tatizo nyingine kwenye jicho tunarudipo. Kwa hiyo mtoto hana saratani, tunarudi tu kliniki ya macho basi.
Kliniki ya macho ya kawaida. Ulijisikiaje wakati unaambiwa mtoto hana saratani? Kwa sababu hicho ni kitu ambacho ulikuwa unaambiwa na kila mtu kwamba huyu atakuwa na saratani, huyu atakufa hivi karibuni, huyu hawezi kusurvive.
Nilijisikia
Ulijisikiaje?
kwanza nililia kwa furaha sababu mimi mwenyewe nilikuwa najua kabisa ni saratani. Kwa hiyo nilishukuru sana, nilimshukuru Mungu. Yaani nilifurahia kiujumla, hata sikuamini. Kwa hiyo nashukuru sana madokta walivyonipa majibu, nashukuru, yaani hata Mungu namshukuru sana.
Okay, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamepita kwetu na ukweli alitoka Shinyanga na kule alikokuwa anakaa alikuwa hana chochote. Kwa hiyo alipokuja Niliamua tu kuishi naye kama mdogo wangu. Na sasa bado anaendelea na kliniki yake, kwa hiyo na bado niko naye. Kwa hiyo ninaomba sana muendelee kumwombea. Mwanaye amekuwa mkubwa, mnene, ana afya, halii tena, maumivu yameisha. Kwa hiyo sasa hivi anapata tu homa za kawaida kama mtoto mwingine yoyote. Na tunamshukuru Mungu anaendelea kukua, na hivi karibuni atakuwa kuwa handsome boy Magufuli mwenyewe. Anaitwa Joseph. Hilo Magufuli tumeongezea kwa sababu mamake alikuwa anampenda sana rais wakati wa kampeni. Ulikuwa unazurura?
Yaani nilikuwa naenda mpaka niendaga Shinyanga, nilivyorudi ni uchungu ukanishika.
Kwa hiyo ulitokea kwenye kampeni ukaumwa uchungu ukaenda kuzaa.
Ilikuwa Alhamisi.
Na ulikutana na rais huko
Tulikutana naye alikuwa anaenda wapi huku Tabora.
Tabora, ukamuona.
Nilijisikia vizuri kwa kweli, so sikuweza tu kwenda kumgusa kwa sababu ni ulinzi.
Ulikuwa unatamani umguse? Kwa hiyo ulianza kudhamiria tangia mwanzo ukizaa mtoto wa kiume utamuita Joseph au ilikuwaje?
Yaani na nilikuwa naomba Mungu nizae mtoto wa kiume ili nimuite hilo jina.
Na una watoto wangapi?
Na watoto wanne jumla.
Na wa kiume wangapi?
Wa kiume huyu huyu mmoja.
Huyu huyu mmoja ambaye anaitwa Joseph, ambaye ulimzaa akiwa na matatizo.
Yaani
Daktari alisema anaweza kuwekewa jicho la bandia?
walisema anaweza kawekewa jicho la bandia, lakini kile kinyama kile kiuvimbe kilichukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mpaka nyama zirudirudi kidogo ndo wanaenda wanamwekea jicho jingine kama itawezekana.
Tumwombee sana.
Amina.
Okay, maisha unayoishi, maisha tunayoishi, tunaishi maisha magumu. Tunakula ugali na maharage mwenzangu, tunakula ugali na mboga za majani mwenzangu, tunaishi maisha magumu kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Lakini nashangaa wewe umenenepa. Maisha tunayoishi hapa nyumbani unayaonaje?
Kwangu mimi binafsi nashukuru Mungu, maisha yako vizuri, hivyo hivyo kula maharage, lakini ni jambo la kushukuru Mungu.
Umeona eh?
Ni kuridhika.
Tunakula maharage tuna na pisi zetu kali. Hatuli maharage jamani, tunakula nyama, tunakula samaki, tunakula kile ambacho kinapatikana ndicho tunachokula. Kwa hiyo usidhani tunakula maharage kama tulivyowaambia. Tunakula nyama, tunakula mboga za majani, tunakunywa chai. Hebu kwanza chai yetu dada imekusaidia nini?
Mgongo. Pindi kwanza hata sijabeba mimba, mgongo ulikuwa unanisumbua sana sana. Sasa nimekuja kipindi kile nimejifungua, ndo hivyo matatizo. Nimejifungua tarehe 3, tarehe 4 nikaanza safari. Sasa mgongo ndo ukawa balaa. Sasa hivi nimetumia chai. Toka nianze kutumia chai mgongo sijausikia tena. Yaani sina maumivu yoyote. Kwa hiyo naweza nikakaa kutwa nzima. Ila mara kwanza nilikuwa siwezi hata kukaa kutwa nzima. Masaa 24 nilikuwa siwezi hata kukaa, kulala napo shida. Lakini sasa hivi mimi ni mzima kabisa na naendelea na chai. Siku zingine sinywi, nimepona.
Chai yetu imemsaidia sana na sasa yupo. Kiukweli ananisaidia pia kazi kwa sababu unajua kazi ya kuzalisha uji, chai, sabuni nafanya mwenyewe. Kwa hiyo ananisaidia, sio kwamba amekaa tu analea mtoto, ananisaidia sana. Kiukweli napenda na mimi pia kumshukuru, lakini napenda wale wote waliomsaidia na washukuru. Naishukuru sana hospitali ya Rufaa Bugando, hata kama tulilipa lakini walimfanyia mtoto upasuaji, walimfanyia vipimo, na nashukuru daktari wake aliniambia tunashukuru Mungu tumeweza kuwahi, kwani ilikuwa inaenda kumletea saratani kama ingecheleweshwa, kwa sababu uvimbe ulikuwa unaongezeka siku baada ya siku. Basi nawashukuru. Hii ni familia yangu, hii ni kidogo ya familia yangu. Nina Kagresi, nina Davina, nina Boke, nina wako wengi. Tunaishi hapa na tunaishi kwa furaha, na wengine wanaishi kituoni kwa watoto. Tuko pamoja sana.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.